Of course, mimi naitwa Kendi Kalisa, King of the Voice Magic Attraction kutokea Bongo Touch. E bana, leo tuko na Msami. Of course Msami amekuwa ni moja kati ya mtu ambaye this time around haonekani sana mtaani. Tunataka kujua alikuwa wapi, machimbo yake na alikuwa anafanya nini. Dongo na brother Movi.
Mambo yanakuaje mzee?
Shwari.
Mzuka kabisa.
Kama kaa.
Fresh kabisa.
Naona vibe kama lote mzee wangu.
Yeah, tuko na vibe kubwa sana. Yes.
Brother, hapo katikati umepotea mzee wangu, pesa nyingi, biashara, huonekani.
Nipo, nilikuwa najaribu kuseti mipango kwa ajili ya kuwaletea vitu vingi vizuri zaidi. As you know, unajua game yetu inahitaji ubunifu, inahitaji uwe na content sana. Kwa nilikuwa nimechill kidogo kuweza kujipanga, lakini kurefresh kidogo, nikae pembeni niangalie what's going on ili niweze kuja na kitu ambacho kinaweza kuwashika pia raia. Kwa hiyo what's good ni kwamba nimerudi kwa spidi na tunaachia madude, tunaachia magoma. Yeah.
Moja kati ya kitu ambacho kilimfanya Msami akawa Msami ni dancing bana. Ukizungumzia moja kati ya wasanii ambao wanafanya poa ile kwenye kudance hapa Bongo, kama una mtu wako of course niandika kupitia Bongo Touch Online TV, lakini mimi namjua Msami peke yake. Ile status yetu ya king kwenye dancing bado tuna maintain.
Yeah, na maintain katika maana ya kwamba bado sijaona mtu ambaye anafanya kama kile ambacho mimi nakifanya au nilichokuwa nakifanya. Bila kusahau au kujisahaulisha kwamba mimi ni professional yangu, ni kitu ambacho ni talent ambayo mimi nimezaliwa nayo. Umenielewa? Kwa hiyo ndio maana unaona unapokuja kunifanyia interview, ukinitafuta mimi lazima uanze kufikiria dance. Yaani lazima utaanza kufikiria kwanza dance. Utafikiria kucheza. That means kwamba hiki ni kitu changu. Yaani ni kitu ambacho nimekuwa blessed na Mungu amenibariki, yani kwamba bwana wewe hii ndio fani yako ambayo unatakiwa ikutambulishe, watu wakutambue, wakujue kupitia fani hii. Umeona? Kwa hiyo kuipa thamani unaongeza na vitu vingine, mambo mengine.
E bana, hivi brother Msami, hivi unajisikiaje mtu anapokuongelea vibaya of course na wakati hakujui?
Hii ni nature ya watu wengi sana kwenye mitandao ya kijamii na ni nature ya watu wengi sana katika ulimwengu wetu wa entertainment. Lakini ni tabia mbaya kwa sababu wewe unijui, mimi sikujui. Umeniona tu kwenye game nini. Hata kama utapata stori zangu, huwezi kupata stori zangu ile full kama mimi ninavyojua, wanaonijua kutokea na kuwa mpaka nilipofika hapa, au wazazi wangu ama ndugu zangu au washikaji zangu wa karibu. Kwa hiyo unajaribu kujaribu kuongea story ambazo unazihisia, unazikisia tu kwamba labda hivi au hivi au Msami kafanya hiki, kwa sababu vitu vingine sisi tunafanya kwenye mziki kufundisha, tunafanya vitu vingine sio vitu vyetu. Tunafanya ili kuwafundisha watu wengine kwamba bwana hiki kitu kipo hivi au hiki kitu kinaenda hivi. Yaani tunachukua, tuna play act nyingi sana katika kuifikisha sanaa katika maana ya ujumbe, elimu na kuburudisha pia. Yeah.
Bana, mi of course niwe mkweli kabisa, sijazoea kumuona Msami akilumbana kwenye mitandao ya kijamii wala sijamzoea Msami kumuona akitengeneza stunt kwa sababu ya kitu fulani, labda kutoa nyimbo and all stuff like that. Lakini juzi bwana, kupitia Instagram yake mwenyewe Msami_baby kamposti Mwijaku afu kamwandikia ujumbe mrefu sana, tujui kwa nini.
Nikusahishe kidogo. Account yangu ni Msami Baby, haina underscore. Okay, na kuhusiana na Mwijaku, Mwijaku tumemzoea. Tunamuona kwenye social networks huko, ni mtu ambaye anapenda sana kuongea nini na nini hivyo. Kwa hiyo wakati mwingine mtu anaweza akakuongelea au akakuzungumzia katika picha mbaya. Sio, umeelewa? Na mimi kwa sababu mimi na Mwijaku kwa muda kidogo hatujai kukutana.
Lakini si mwanao.
Kimsingi sio mwanangu, ni mtu ambaye tumeshaikuwa katika ofisi moja. Kwa kimsingi ni mtu ambaye alikaa sehemu kuna vitu alizungumza, umeelewa?
Vitu gani hivyo Msami ndio watu wanataka kuvijua kupitia Bongo Touch?
Maneno tu, si unajua yeye ni msemaji wa kila mtu. Yaani anasimama kama mjomba, anasimama kama mshenga, anasimama kama kuadi, anasimama kama baba kwenye, yani anachukua hizo nafasi zote huko mtandaoni. Kwa hiyo kwenye maneno maneno nafikiri wakati anaongea sehemu mimi alinifikia.
Uliambiwa na washikaji wa karibu.
Alinifikia na alikuwa amekaa sehemu ambayo ina watu wa media pia.
Kwa hiyo unajua sasa wengine wanaweza wakachukua kama ni content pia. Umenielewa eh? Kwa hiyo ya sikupenda, ndio maana nikamwandikia vile, na mimi naheshimiana naye, like hatujawahi kuaruzana. Na umeona nimeshafuta, nimeitoa kwa sababu sio mambo yangu.
Sio vitu vyako.
Ehe, na ingeweza kuleta mlengo wa kwamba nataka kufanya kiki sijui nini, sio mambo yangu mimi. Umenielewa eh? Mimi natoa kazi nzuri, watu waangalie kazi, wapende kazi yangu. Kama wimbo ninaotoa unaona ni wimbo mzuri, sikiliza, download, angalia kwenye YouTube. Yeah, kwa hiyo alinikwaza. Kwa hiyo niliona nimfikishie, yatamfikia na amemfikia. Yeah.
Labda ashatupigia simu kutuomba radhi bwana. Baba Msami, samani mdogo wangu au brother wangu nilikosea.
Sijapokea simu yake, na unajua si wanaume mambo yetu yanaishaga kiume. Sijapokea simu yake na sifikirii kama ni jambo kubwa sana, kwa sababu mimi kwangu hilo ni jambo dogo. Yaani ni jambo ambalo unaweza kudili nao kwa staili yoyote. Yaani kwa staili ya kistaarabu, kwa staili ya kitukutu naweza kudili nayo.
Kiuni.
Sio, umeelewa? Kwa sababu mimi mwenyewe uhuni nauweza. Umeelewa? Na mimi nimefanya uhuni wa analog. Uhuni wa sasa hivi wa mtandao ni uhuni wa kidijitali, unamtukana mtu kwenye umuoni uhuni wa kidijitali.
Hamumuoni
Mimi nimefanya uhuni wa analog kipindi hicho. Yeah, kwa hiyo hakuna uhuni mpya ambaye anaweza kuniletea. Mimi ndo naweza kumletea uhuni kama akitaka uhuni.
Mwijaku.
Yaani vyovyote anavyotaka yeye, mimi naweza kumletea uhuni. Kwa hiyo najaribu kutengeneza mazingira ambayo yasilete taswira mbaya. Sisi ni vijana, kioo cha jamii. Ya, nimemfikishia ujumbe, nimefuta, ameupata, hajaupata, naamini ameupata. Kwa hiyo sitaki sana kwenda deep, lakini that's all, ni kwamba sipendezwi. Umeona? Na nimeona sio mimi tu, anakuwa mtu wa kuzungumza zungumza, mara sijui Kiuchila anakula madawa, mara sijui Mzee Yusufu asirudi kwenye game, mara sijui nani sijui ameachwana na, yani ni mtu fulani ambaye anapenda kuzungumzia sana maisha ya watu. So me I don't like it. Yeah.
Sasa Msami kama Msami, labda kwa kumaliza malizia, ni kitu gani ambacho hukipendi kwa Mwijaku na wewe kama mdogo wake unamwambia kwamba brother, ukistop hicho kitu utakuwa mtu fresh sana?
Labda ni talanta yake, kwa sababu kila mtu anakula kwenye eneo lake. Kwa hiyo labda hiyo ni talanta yake, huko ndo anapokula. Lakini sasa usipoteze taswira za picha za watu wengine, kwamba watu wengine waonekane ni watu wa design fulani. Hivi vitu vinabaki, vinaishi muda mrefu sana. Kwa hiyo huwezi kumtengeneza, kumwambia fanya hiki, hapana. Yeye afanye anachokiona kiko sawa, lakini bila kumkwaza mtu mwingine.
Na ile kauli ambayo tulisema kwamba akiendelea tutafanya nini? Tumalize kabisa.
Sasa ndo akiendelea ndo kitatokea.
Habari hatujajua kitatokea nini.
Kitatokea nini hatujui.
Bana mzee wangu, sasa hivi kumekuwa na swala la corona COVID-19. Ni of course ni ugonjwa ambao umekuja kwa kasi, mlipuko, hauruhusu mikusanyiko ili manini nini. Kwako wewe bwana Msami, tumejiandaaje au tunafanya juhudi gani kuzuia ugonjwa huu?
Mimi nachukua tahadhari kama serikali yangu kupitia Wizara ya Afya inavyonieleza, kuhakikisha naishi katika sehemu salama, katika maana ya kwamba nioshe mikono yangu mara kwa mara, kama nikiona na dalili kuna namba zimewekwa za kupiga kuweza kupata msaada, lakini pia ukijiona na dalili kujitenga kwanza, kuweza kuona hali yako inaendeleaje. Lakini pia unaweza kuvaa mask ukiona una dalili zozote za kuwa labda na ugonjwa na dalili zinajulikana, homa kali, mafua makali, kikohozi, hivyo yani, kwa sababu ni kitu ambacho kinaingia kwenye mfumo wa hewa, kwa hiyo kinahusisha sana mfumo wa hewa. Kwa hiyo ni jambo ambalo kimsingi wananchi wanatakiwa wachukue tahadhari.
Mimi nataka nimalizie kabisa mpenzi mtazamaji. Mimi kuna kitu napenda tukimalizia hapa. Albamu ya Afro East Brother nadhani umeisikiliza eh? Umeiona albamu ya Harmonize.
Yep.
Unahisi kwa nini Msami hakuwa mmoja kati ya waalikwa Mlimani City siku ile wakati Harmonize ana launch albamu yake?
Siwezi kujua kwa sababu mwenye tukio yeye ndo ana jukumu la kusema nani awepo nani asiwepo.
Awepo nani asiwepo?
Si umenielewa? Kwa hiyo siwezi kujua kwa nini sikuwepo au kwa nini hivyo. Lakini hata hivyo mimi wakati wa uzinduzi pia wa hiyo album mimi nilikuwa sipo.
Ulikuwa upo Bongo.
Nilikuwa sipo.
Yeah, kwa hiyo hata kama ningekuwa invited pia ningeshindwa kutokea, nilikuwa na kazi.
Kuna mawe mengi sana kwenye Afro East. Ni mawe gani matatu ambayo Msami akiwa kwenye gari yake ana play kupitia Afro East?
Kwa kweli nisiseme uongo, utakuja kuniuliza wimbo alafu nitakuwa siujui. Mimi kimsingi sijaisikiliza albamu ya Afro East, lakini najua tu kuna wimbo ambao nausikia, mimi nafikiri naupenda, Bedroom. Ni wimbo ambao naupenda, nausikia, naona watu wanashare nini, umeona eh? Na kwa sababu hapa katikati nilikuwa busy kidogo na vitu vyangu, kwa hiyo sikupata nafasi ya kusikiliza. By the way, kuna jamaa yangu nafikiri anao album ndo alikuwa na play sana wa wimbo wa Bedroom, ndio nilikuwa nausikiliza. Ni wimbo mzuri sana na Harmonize anajitahidi kufanya vile ambavyo anatakiwa kufanya ili kuweza kufikia malengo. Mimi nampongeza sana, ni hatua kubwa sana.
E bana, tuko Temeke ambapo Msami anafanya mambo yake bwana, ana shoot video. Labda kitu cha mwisho kabisa, ukisikia kitu kingine hapo, hebu tupige makofi. Ni kitu gani ambacho umetuandalia mashabiki wa Msami this time around, yani mwaka huu 2020, ni kitu gani ambacho tutaumiza dunia itakuja itashangaa?
Sasa hivi nimepanga kufanya kazi nyingi sana. Watakaoipenda watu wataishi nayo hiyo hiyo, lakini nitafanya kazi nyingi sana, nitaachia kazi nyingi sana, yani itakuwa mfululizo wa kazi nyingi sana, na nataka nionyeshe sasa nguvu na talenti yangu kwa ukubwa zaidi. Hicho ndo ambacho nimekipanga. Vitu vingine tumwachie Mungu. Siwezi kusema nataka nipae kesho, nataka nifanye nini, sababu sijui kesho yangu ikoje. Lakini naamini kesho yangu ni nzuri, kwa sababu naishi kwa kuamini kwamba mimi ni mtu bora, ni mtu ambaye nafanya vitu vikubwa, vitu ambavyo vina hamasa, vinafundisha, vinaelimisha na kuburudisha pia.
E bana, haina noma eh? Tumemalizana.